Dina hunafaa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Kwa kusisitiza kwamba duniani tupo kwa malengo na hatukuachwa tutumie akili zetu kufikia mahitaji yetu, tumepewa mwongozo. Allah anasema katika Suratul Bayyina aya ya 5, wama umiru illa liyabudullaha, watu hawajaamrishwa jengine jipya gumu isipokuwa wameamrishwa maisha yao ya hapa wamwabudie Allah, na ibada ni utumishi. Kwa hiyo social service yetu mpaka yale mambo yetu ya kawaida ya miamala, ndoa, talaka, kuuziana, mambo ya biashara, mambo ya uongozi, kila kitu kimeelekezwa kwenye Qur'ani. Na jengine maarufu zaidi kwenye ulimwengu wetu huu wa magomvi tumeuona kwenye uzoefu wa maisha ya mitume. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam maisha yake karibu yote ni vita, mpaka anakufa kaandaa jeshi la Usama. Kwa hiyo kila kitu tumepewa utaratibu. Lazima kwa mafanikio yetu tufate utaratibu huo. Tukiusema huo haufai, hautuhusu, umepitwa na wakati, tukajichagulia mwingine, tumechagua kufeli. Wama umiru, hawajaamrishwa jambo jengine ambalo kwao ni gumu, ila isipokuwa liabudu llaha mukhlisina lahu din. Watu wameamrishwa wawe ni watumishi, wamtumikie Allah, na vile wakifanya utumishi wao wafanye kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah. Mukhlisina lahu, yani wafanye kwa ikhlasi kwa ajili ya huyo Allah. Ad-din, mambo yao ya mwenendo wa maisha. Dini maanake the way of life, the way we live, tunatakiwa tuishi vile Allah anavyotaka. Tukatafuta method nyingine kinyume na dini, tumechagua kufeli na hatuna mafanikio baada ya kuondoka hapa. Hunafaa. Halafu tumewaamrisha wanadamu waache mila zote watakazozikuta duniani, wafate mila moja ya tauhidi. Hunafaa ni jamu, ni plural ya neno hanifan. Hanifan moja, hunafaa sote tunatakiwa tuwe hivyo kwa muktadha wa imani ya dini yetu. Hanifan ni mtu ambaye mailun anil adyani kulliha, anatakiwa akae mbali na dini zote, mienendo yote, mifumo yote itakayokuwepo duniani, si wa tauhidi llahi jalla waala, akubaliane na dini ya kumpwekesha Allah peke yake, mwenye utukufu na cheo cha juu. Ndicho walichoamrishwa na hicho ndicho walicholetewa mitume katika ardhi hii. Jengine baada ya hapo, masala ya tauhidi na kufuata utaratibu, wayuqimu salata wayutu zakata, wameamrishwa watu waishi maisha ya kusimamisha sala. Wasalatu hiya silatun baina alabdi wa rabbih, sala ndiyo ibada ambayo Allah kaijalia ndiyo means ya mahusiano, mawasiliano baina ya kiumbe na muumba wake. Kama husali wewe, muumba wako umemfanya adui, unakataa hata kuongea naye, utafanikiwaje sasa? Wameamrishwa wasimamishe sala, wawe na mahusiano hai baina yao na muumba wao kila siku. Wayutu zakata, na kwenye masala ya machumi, mambo ya uchumi, wanatakiwa wanachokimiliki baada ya kuchuma chumo la halali watoe zaka ikifikia vigezo vya kufanya hivyo.